Lakini tukipata elimu tupate afya iliyo njema. Swala la afya halijarudi nyuma kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030. Tunaenda kuongeza vituo vya afya, tunaenda kuongeza odi, tunaenda kuongeza nyumba za wafanyakazi, lakini tunaenda kusimamia kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanatoa na wanafanya kazi ambayo inakuwa ina tija kwa wananchi wa Geita. Na kama mnavyonifahamu, swala la elimu, swala la afya niko vizuri. Naenda kuhakikisha nasimamia kuhakikisha kwamba vitu hivi vinaenda kuwa na kuboreshwa na kuwa tija kwa watu wa Geita. CCM oye! CCM oye! Kubwa kuliko miundombinu. Nyie mnajua hapa Geita kwamba Geita ni mkoa mpya, lakini ni mji mpya hapa. Swala la miundombinu katika ilani inayokuja tunaenda kubadilisha Geita kabisa. Geita inaenda kubadilika. Namba moja, tunayo barabara ambazo iko Mkolani, Mwatulole, Nyankumbu, Kivukoni, nguzo mbili za Mandito, Mwatulole, Mshinde na mpaka Simba. Hizi barabara tayari ziko kwenye bajeti, zimeshaanza kujengwa na tumeshapata hela bilioni 22 ambazo zinajengwa. Kwa ufuatiliaji wangu nimekuta kidogo ule mkandarasi anasuasua. Navyoingia la kwanza kuanza nalo hilo hapo, mkandarasi aache utani, atujengee barabara, tupate barabara za lami. CCM oye! CCM oye! Lakini kubwa kuliko barabara yetu hii sasa hivi na msongamano, tumepata kilomita 24 ambazo zinaenda kujengwa kuanzia Buharahara mpaka Mpomvu, barabara mbili. Mungu awabariki, tutakutana tena siku nyingine tuseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni sana.
Kalangalala oye! Wangapi wananihakikishia anaenda kupata kura za kishindo ifikapo tarehe 29? Chacha Wambura oye! Utasubiri hapa. Mbunge wetu wa wanawake mteule alishasema anatosha, atoshi. Kina mama mnanihakikishia kupitia yeye kura za Dr. Samia, Wambura pamoja na ndugu yetu Ruben zinaenda kutosha. Kina mama moto moto. Naomba niwakumbushe kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao madiwani wa
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.